Mambo ya Mayele na Saido, zile swala la assist zile 12 na Mayele 3. Saido ni mtu ambaye amepambana sana. Kwanza amekiwasha mkoani, pili amekiwasha Utopolo, tatu amekuja kuwasha Msimbazi. Niambie yule Mayele mchukue mpeke mkoani, haiwezekani. Kwa hiyo sasa mafanikio ya Yanga ni mafanikio ambayo ndani yake wameingia sana hasara. Tumia sana hela zetu kubwa mno. Sana. Wamekula sana kodi zetu. Kununua watu. Sisi ukifungwa ufungwe, ukishinda ushinde. Mimi nampasua mtu bao 5, 6, 7. Yaani uhakika.
Okay, leo tumemwona Haji Sunday Manara kwenye basi la wachezaji amekatiza kwenye viunga vyenu akiwa anashangilia kweli kweli pamoja na Bernard Morrison. Wote waliwahi kuwepo katika timu ya Wekundu wa Msimbazi. Wamekatiza hapa wakiwa na shangwe kweli kweli. Vipi Issa, Manara na Bernard?
We kwa uso wake wa Manara ulimuona. Kweli ashangilia kweli? Katulize kichwa chako vizuri. Ingia YouTube au TV, angalia Manara wakati anataka kushangilia. Yaani hana raha. Alipoona zile rangi nyekundu akashtuka. Wanyama hao. Na wajua hao ndio wamenipa ustaa. Hao ndio wamenipeleka mjini. Hao ndio wamenipa hela ya nyumba, wamenipa nyumba za wanangu kula wa Simba. Ndio alishtuka. Morrison alipofika pale akashuka chini. Akashuka chini alipoona Simba akashtuka naye. Akarudi juu. Hakushangilia tena. Ndio acha Simba. Simba ni ungwana. Unaambia wema ni akiba. Wema ni akiba. Sisi tunamfanyia Manara na Morrison. Mungu anajua. Na wenyewe wanajua. Na ndio maana walifika pale kutaka kushangilia wakanywea. Mayele akatoka pale kutaka kushangilia anaye kanywea. Baadaye ndo anaambia lakini tunashukuru Mungu hawajakaa hata dakika 10. Hawajakaa. Tungekuwa tupo wangetamba sana. Nikamwambia watu
kama mngekuwa hampo hapa kwa
wangejaa kwenye jengo letu, wangetamba hapa, wangecheza muda wote hapa. Haiwezekani.
Kwa hiyo kule kuwepo na bendera kama kumewafanya na wao waone.
Sasa si lazima ndugu yangu. Mashetani wekundu. Sio rangi ya hatari. Hata ukiwa na kioo chako unaambiwa tia alama nyekundu ya hatari. Walivyoona kwa yeye shughuli ishaharibika. Sawa, ikawa Mayele akitoa simu yake akiselfie hivi huku aje kwenye jengo la Simba. Tafuta anauza. Wanaume hao. Hatari yani hao msimu ujao hao tutauana. Mpendo ulivyo. Ligi imeisha, no doubt. Hamna wa kumlaumu. Tumeshinda wote, tumefungwa wote, tupambane wote. Sasa hivi tunaelekea FA.
Tunaelekea finali ya FA.
Tuko Azam wote.
Okay, hichi cha mfungaji bora wa ligi ambaye Mayele na Saido wamefungana kwenye magoli.
Wafungane wapi?
Moja kati ya kitu kinaelezwa ya kwamba
hawajafungana.
Watu wanakuambia kwamba Issa
Mayele na Saido hawajafungana. Sawa. Niambie
magoli 17 kwa 17. Lakini wengi wanatoa nafasi kwa Mayele kuchukua kiatu kwa sababu hana magoli ya penalty, hana goli la penalty mengi kama Saido.
Sio vizuri. Mayele alipewa penalty zaidi ya 5. Mnazi. Mnazi. Hapo upe nini sasa? Sawa. Saido. Saido. Kwanza walimshtumu uongo akiwa Utopolo. Wakamfukuza. Akawa na stress na mawazo. Saido kutoka pale ameenda Geita kwenye vumbi. Kawaida player yote akaenda mkoani huwa anashuka kiwango. Sawa. Saido kule amekiwasha. Sawa. Kaja Msimbazi. Msimbazi baadhi ya watu walikuwa hawamuelewi. Wakamwona kama msaliti. Amekiwasha. Ni sawa sawa, una ofisi yako. Mfano hai. Una ofisi yako. Ile ofisi yako umeajiri watu hao.
Wawili.
Mtu mmoja ni muuzaji nje. Mtu wa pili ni mtu wa draw. Yaani mpokea hela anatia kwenye draw. Sasa huyu muuzaji nje huyu kazubaa. Huyu mtu wa ndani mpokea hela kwenye draw.
Anauza na anatia kwenye draw. Muuzaji aende wapi? Kwa nje. Tumwache au tumfukuze? Kama mtu wa draw ndani anauza na kutia alama kwenye draw.
Yaani anafanya vyote yeye.
Muuzaji wa nje anashughuli gani?
Inabidi akatafute sehemu nyingine.
Mayele ni striker. Kazi yake ni kufunga. Saido ni kiungo mshambuliaji. Anamwaga upendo. Anamwaga maji. Anatoa asali. Sawa. Saido ndio mtu wa draw. Mayele alishwe, analishwa. Saido anawalisha watu na kuwaweka.
Yaani anafanya vyote.
Vyote. Nani zaidi? Wewe sasa ndio TFF, nani zaidi? Au si nani zaidi Nani zaidi?
Mimi nataka comment za watu ambao wanatuangalia sasa hivi. Comment za mashabiki ambao wanatuangalia, nani zaidi kwa kile ambacho Issa umekizungumza?
Yaani wewe ni muuzaji dukani. Umepewa jukumu la kuhifadhi hela kwenye draw. Yule kule nje amepewa jukumu la kuwaita wateja na kuwauzia. Afu akupe hela wewe. Lakini wewe ambao uko ndani unaona mbona tuuzi? Kutoka nje kule unauza uchukue hela kutoka draw. Mwingine wateja draw. Mwisho wa siku yule kule nje anakuwa anaita uchawi ujue. Anaita roho mbaya. Hauna ajitoa sana huyo. Bosi amuone. Hapana, anaangalia mbali. Ndio Saido sasa. Alikuwa anachukua mpira, anamwaga maji. Akiona watu hawaelewi, anachukua mpira.
Kwa hiyo Saido
Mwamba.
Ana kila
Mwamba. Mwamba tayari Simba shaposti hapa. Simba wachelewa bana wewe.
Wanasemaje? Wekundu wa Msimbazi wanasemaje? Issa.
Peji ya Simba hii hapa. Unajua Simba ndo peji ni followers nyingi.
Wanasemaje wekundu wao jamani?
Kwa sababu mimi nikiongea
Habari gani tena hiyo nani? Top score. Game 23. Magoli 17.
Amecheza shamba, akacheza mjini. Sawa. Akacheza shamba. Aniambie mechi gani ya Mayele shamba kawaka. Wamchukue Mayele aende shamba. Akae shamba kwa watu. Huyu hatari mtu. Huyu mletee pori. Sawa. Mletee vumbi, yeye kiwasha tu. Ndio mchezaji. Na ndio maana hana nywele. Kazi yake kubwa sana.
Okay, Issa Azam, tumalize. Neno lako moja la mwisho ni lipi na kipi unakiona kwenye tuzo hizi za msimu huu za wachezaji wa bora katika ligi ya NBC?
Tuzo wasipepese macho. Clip zipo. Mechi zinaongea. Waangalie ubora wa mchezaji. Mchezaji player alivyojitoa, wampe mtu haki yake, jasho lake. Kuna mechi nyepesi. Hata kwenye ngumi za nani za boxer kuna ngumi nyepesi, yani ngumi hii nyepesi, hai ngumi nyepesi, ngumi hii nzito. Watu waambie ndugu zangu bana, kwa kwamba mchezo wa mpira ni wa wazi. Mchezo wa wazi. Hamna haja ya vikao, sio bodi, sijui sheria, vitu viko wazi. Saido.
Bwana Saido, respect nyingi sana anakupa Issa Azam kwa kile ambacho umekifanya.
Sisi wana Simba hatuwezi kukubali ukachukua ndoo yako ya mchongo huko. Sawa, ukapita hapa sisi kwetu. Njia zote hadi upite hapa.
Na nyinyi si msimu ujao kwani hamwezi kupita Jangwani?
Si roho mbaya hiyo. Sisi hatuwezi kupita Jangwani.
Kwa nini?
Kwa sababu utaibiwa simu. Lazima apite mjini.
Wakina nani
Shughuli zao zinafahamika. Roho zao. Ujue dalili za mtu mwenye roho mbaya ni anapokaa. Kuna sehemu huwezi kukaa ukiwa na roho mbaya. Huwezi kukaa sehemu kabisa, ukae sehemu ukiwa na roho mbaya. Kwa dalili za mtu mwenye roho mbaya ni sehemu unayokaa. Kwa sisi wana Simba tumekubali matokeo na msimu ujao tunajipanga zaidi. Player ni wengi ambao tunawasajili na bodi imeona wapi na sehemu gani tumeteleza, ili next time tufurahi na tusiwe wanyonge wana Simba. Yaani ukiwa Simba sio mnyonge. Yaani naumia sana kutana na Simba afu mnyonge. Naumia sana. Wewe mnyonge mwana Simba. Naumia sana. Kwa wala sisi tupo hapa walipita nani hapo Utopolo, tukawaona, bahati mbaya nzuri hawajakaa kwetu, wameondoka. Yeah, sisi tulikuwa tunataka hicho. Yaani uwezo ukakaa hapa klabuni. Haiwezekani. Yaani ukae klabuni haiwezekani.
Bwana, maneno ya Issa Azam anakuambia kwamba haiwezekani wananchi wangewatambia katika makao yao makuu Msimbazi, na kitu alichokifanya leo ni kwamba Yanga wakiwa wanapita na wao walikuwa kupeperusha bendera pamoja na kuonyesha makombe vile ambavyo wameyabeba wao. Unaweza ukaacha komenti yako kwa stori zote tulizopiga tuweze kwenda sawa zaidi.